Vipi Sara, mbona umetoka ndani? Yaani ulivyoingia na ulivyotoka ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu gani ambacho umeambiwa huko ndani eh? Mtoto anaendeleaje? Vipi hali yako kiafya? Sijui nikwambiaje Chantel, hapa nilipo kila kitu naona kinaniendea kombo, mambo yote yameniharibikia. Huh, sijui nisemeje jamani. Huwezi amini Chantel, nimeambiwa mimba imetunga nje ya kizazi. Hapa nilipo natakiwa nifanyiwe operation waweze kuitoa hiyo mimba, na mimi sitaki kuitoa hiyo mimba, na wameniambia nisipoitoa nitapoteza maisha Chantel. Yaani naona kila kitu, yani dunia yangu ni kama imeanguka. Sijui nifanye nini, sijui ni mikosi gani, sijui nimezaliwa na mikosi, mi hata sielewi Chantel. Sara, pole. Lakini sasa Sara, usiwaze hivyo, usiwaze hivyo kabisa, kwa sababu unapokuwa unawaza masuala ya mikosi, ina maana ni mikosi itakuwa inakuandama. Wewe umezaliwa kwa baraka na utaishi kwa baraka na maisha yako yatakuwa baraka kama yalivyofanyika baraka maishani mwetu. Kuambiwa kwamba mimba imetunga nje ya kizazi, hilo ni jambo la kawaida ambalo huwaga linatokea, na sio kwamba ni mikosi ama ni kitu cha ajabu. Hapana, ni kitu ambacho kinatokea, japokuwa kinatokea kwa nadra, lakini kwako wewe kimeshatokea. Ni kulichukulia kama ni tatizo la kawaida. Unapokuwa unawaza hivyo, utakuja kujizuru Sara. Chantel, kwa nini yote haya yanakuwa yananiandama? Hebu niangalie mimi. Tokea nimezaliwa ni tabu tu. Napitia tabu ambazo yani hata nikikwambia wakati mwingine Chantel, huwezi amini. Sio kwamba nilivyokuwa naishi na shangazi yangu kwamba nilikuwa na uwezo wa kula kila wakati. Hapana. Wakati mwingine tulikosa, tulilala na njaa. Wakati mwingine nilijaribu kuuza nyanya, nikajaribu kufanya chochote kile, kulima mboga na vitu vingine kama hivyo, lakini sikuwahi kufanikiwa. Nilikuwa napata kiela chakula, siku nyingine nakosa. Maisha yanaenda hivyo. Yaani ni mikosi, kubakwa, kufanyiwa mambo ya ajabu. Yaani yote haya, mama yangu kufariki, kuniacha katika umri mdogo. Nimelelewa na shangazi ambaye sio shangazi yangu wa kweli wa damu, bali nimelelewa na shangazi ambaye alinikubalia kunilea mimi tokea nikiwa mtoto. Kwa hiyo Chantel, yani nina mambo mengi sana najiuliza, kwa nini mimi? Mbona mimi mikosi inaniandama kiasi hiki? Sara, mi najua ndio yawezekana ukawa umepitia mambo magumu sana na mazito kuliko maelezo, lakini Sara, haupaswi bado kujilaumu na haupaswi kukasirika kutokana na hayo ambayo umepitia. Labda usingepitia hayo, usingekuwa Sara ambaye tunakujua leo hii, usingekuwa Sara ambaye ni shujaa, usingekuwa Sara ambaye unaweza kujisimamia peke yako. Kwa hiyo nalo pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ambaye amekupitisha katika haya ndio ambaye atakutoa katika haya. Na anakutoa kwa njia gani sasa? Amemleta baba yako ili aweze kukutoa katika wakati huu. Hata sielewi Chantel, yani sielewi, mi nipo nipo tu. Sara, naomba nisubiri mara moja, nataka nizungumze na daktari alafu nitarejea. Hakuna shida Chantel, ila usichukue muda mrefu. Najisikia naumwa, najisikia yani sijisikii vizuri. Nataka nikapumzike huku nikiwaza ya kwangu. Sawa basi Sara, wacha nije mara moja, ila punguza mawazo rafiki yangu. Upendezi ukiwa hivyo. Yaani wewe ndo unanichelewesha muda wote huu, nimekaa hapa nasubiri nisafishe hiyo choo, naona mtu amekaa hatoki, unanichelewesha kufanya kazi zangu eh? Ni nini hicho ambacho ulikuwa unaweka huko? Maanake nyinyi watu wengine mkikaa chooni mnakuwa mmeshika simu zenu mnaanza kuperuzi peruzi badala ya kufikiria na watu wengine wanataka wafanye kazi zao na kuondoka. Eh, binti, umefikiri mimi nina muda wa kupoteza hapa ama nikupe fagio ukafanye usafi wewe? Hivi we mama, nani alikutuma usisome ama usifanye kazi za maana ukaja kufanya kazi za kusafisha choo? Hivi we mama umetumwa? We mama mwenda wazimu, yaani nakuona hapa tokea uje hapa ofisini una kisirani kisirani. Mimi sikukuweka huku chooni wala sikukuajiri chooni. Subiri mtu amalize kazi zake ndo ufanye usafi. Mwangalie, ungekuwa na akili wewe ungekuwepo hapa sasa hivi unasafisha choo. Hebu nami nataka chai, uniletee chai kwenye deski langu. Mtu mzima ovyo. We binti, nikikuangalia tu hivi najua wewe yani upo upo tu eh? Hata hapa kazini sio wote ambao wameajiriwa wanafanya kazi hapo wamesoma.
We mwenyewe ni mmojawapo, umesikia wewe? Kwa hiyo usinione mimi nafanya kazi huku chooni ukafikiri mimi nina bangalo wewe, nina bangalo. Umesikia wewe? Ukifika kwangu utanipigia saluti wewe, mwenda wazimu mkubwa wewe. Unafikiri ni wewe binti, unachojua kuvaa ni hizo nywele tu na kukinyosha kipanga ukakiweka huko, lakini huna kazi nyingine unazozijua. Yaani nikikuangalia macho yako mwenyewe umekaa kama ndubwi tu. Mama una hasira kali, una hasira kali. Ugumu wa maisha yako mama, usituletee hasira na wengine. Sisi ya kwetu anatuendea vizuri. Kwa hiyo wewe jitahidi kujikaza. Umesikia we mama? Mwangalie kwanza mtu mzima ovyo. We kikipanga ungekuwa nacho kichwani kwako wewe ungeshukuru Mungu. Mwangalie maguo uliyoyavaa. Umevaa sijui kama kitu gani. Kwanza hapa kazini ni ofisi ya vijana. Kama unavyoona vijana wamejaa hapa. Hawatuna wazee sisi. Na nakupa siku chache sana za wewe kufanya kazi hapa na kuona ukiondoka. Kwa hiyo jeuri ambayo uko nayo mama, unaondoka, utaenda sijui kulilia wapi. Alafu we mama, mimi sijazoea kugombana na watu wazima bwana. We una kazi ya kunitafuta tu mpaka unaniumiza akili. Umesikia we mama? Hebu wacha mimi niondoke. Usije ukakuta huku umekuja kuongea na watu wa kwenu bure. Maanake wa mama kama wewe, yani wamekaa kishirikina shirikina, mwangalie ulivyokaa na macho yako kama vidonda. Wacha mimi niende zangu. Daktari Otto, kumbe ni wewe. Unashughulika na vitengo vyote. Sikujua kama ni wewe ambaye umemhudumia rafiki yangu. Nafurahi kukukuta hapa. Vipi? Kaka yangu Dorian anaendeleaje huko?
Hii ni kazi yangu kubwa, Chantel. Ile nyingine nina daktari wangu ambao wananisaidia kuweza kufanya hivyo, kuwasaidia wagonjwa ambao wana ugonjwa wa akili. Kwa hiyo mimi hapa, hichi ndo kitengo changu. Niliamua kukusaidia tu siku zile, sikutaka kukuvunja moyo. Kaka yako anaendelea vizuri sasa hivi, na hivi tunavyozungumza wamempeleka mazoezi, kutambua vitu na mambo mengine kama hayo, ili kuweza kumfanya awe active kidogo na asiwe analala muda wote. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunafanya katika upande wa kitengo kile cha kuwatunza wagonjwa wenye matatizo ya akili.
Sawa daktari, lakini kuna kitu ambacho ningependa unisaidie kuhusiana na huyu rafiki yangu. Daktari, kuna maswali machache ambayo ningependa kukuuliza kama rafiki ya mgonjwa ambaye ametoka hapa, anaitwa Sarah Joseph, ambaye umemwambia kwamba mimba yake imetunga nje ya kizazi. Kwa hiyo ningependa kufahamu ni athari gani ambazo zinaweza kumpata iwapo akiendelea kukaa nayo kwa muda mrefu, na je, inachukua muda gani wa yeye kuweza kuiondoa ili akawa katika sehemu ambayo ni salama, kwa sababu mimi nataka akae sehemu ambayo ni salama.
Karibu sana, lakini mgonjwa mwenyewe alikataa mtu yoyote asiweze kuambiwa, alitaka ambiwe yeye mwenyewe. Lakini maadamu ameshakuambia kwamba mimba imetunga nje ya kizazi, ni kweli mimba yake imetunga nje ya kizazi, na ni lazima tuweze kumuondoa hicho kiumbe huko tumboni ili aweze kusurvive, na akiendelea kukaa nacho ni kwamba atakuja kupoteza maisha, na hiyo tayari hatari tumeshamwambia. Kwa hiyo ni jukumu lake yeye kuamua, aidha akubali ama akatae ahatarishe maisha yake.
Hapana daktari, mimi ndo ambaye niko naye na mimi ndo ambaye nitamshauri atakuja kuiondoa hiyo mimba isije ikamletea matatizo, kwa sababu sitaki kumpoteza. Nafahamu anaweza akatoa na akawa na uwezo tena wa kuweza kubeba ujauzito mwingine, si ndivyo daktari? Ama mimi nakuwa nakosea ama uelewa wangu ni mdogo?
Ni kweli kabisa, ana uwezo wa kubeba mimba nyingine na anatakiwa baada ya kuondoa hii na kusafishwa vizuri, ale vizuri vyakula vya kujenga mwili vizuri, ili iweze kuendelea kumjengea nguvu, na ana uwezo wa kubeba mimba nyingine na akazaa vizuri tu bila kuwa na tatizo lolote, ila anatakiwa apunguze mawazo. Anaonekana ni mtu ambaye ana mawazo mengi sana.
Usijali daktari, mambo yatakaa vizuri. Ni kweli ana mawazo mengi, lakini kila kitu kitakaa sawa. Anapitia katika wakati mgumu, lakini nitakuwa nyuma yake kwa ajili ya kuweza kumsaidia ili haya yote anayoyapitia aweze kuyavuka vizuri.
Wewe ni rafiki mzuri, tena rafiki mzuri sana, na ashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupata wewe rafiki yake, kwa sababu watu wengine hawawezi wakakushika mikono pindi unapopitia katika shida. Unapopata mtu anakushika mkono unapopitia katika shida, huyo ni rafiki wa kweli na Haupaswi kumpoteza kabisa. Kwa hiyo mimi nimependa spirit yako binti.
Asante daktari, nashukuru. Naweza kwenda sasa. Kabla sijaondoka, Dr. Otto, naomba unisaidie kunilelea kaka yangu. Narudia tena, yule ndo jicho langu. Naomba umlee, naomba umtunze, na nitakapokuwa tayari nitaonana naye. Kwa sasa hata nikionana naye bado hajanifahamu, bado hanielewi kama mimi ni ndugu yake, itakuwa haileti maana. Kwa hiyo mimi naomba mumtunze kaka yangu na kuamini Dr. Otto.
Usijali Chantel, nilikupa neno langu na huwa nasimamia maneno yangu. Huwaga sigeuki maneno yangu hata siku moja.
Haya, na wewe umekuja kufanya nini hapa? Ama mamako mdogo amekutuma uje unichungulie? Kama ni mamako mdogo, mwambie hapa kwangu hana nafasi tena. Tena aende na shughuli zake, kwa sababu nilimpa nafasi ya kuweza kukaa hapa akanidharau sana, ana madharau sana. Na wewe mi nimekuja kumsalimia mama mdogo bana. Sasa mamangu mdogo anitume wapi? Yuko wapi? Eh? Au umeshamnyonga? Manake we msukule. Hey, kama umemnyonga nenda kwetu, nenda kwetu nakwambia. Mama mdogo yule afi alivyo na roho ngumu, ana roho ya paka, ana roho saba yule. Hey, yuko wapi mama mdogo? Si uniambie sasa. Hivi we punguani unamwita nani msukule eh? Mamako mdogo ndo ambaye amekutuma uje unitukane hapa eh? Nitakuitia wizi wa kuchome sasa hivi katika huu mtaa. Endelea kuniita mimi msukule, manake wewe huna adabu kama mamako mdogo. Yaani wewe umemnyonga mamangu mdogo alafu unaniambia sina adabu. Hebu mwite mama mdogo atoke huko ndani. Hey, ninataka niongee naye mama mdogo. Hey, hebu mwite mama mdogo kabla sijachanganyikiwa. Wewe si ndo ulimchukua mama mdogo ukakaa naye? Mi nimekuja namtaka mama mdogo. Yuko wapi mama mdogo? Mi nadhani hii familia yenu ina vichaa, ni vichaa nakwambia, inabidi mkaombewe mapepo yatoke. Wewe na mamako mdogo wote ni vichaa. Wacha mi niende na shughuli zangu, kupigizana kelele na vichaa. Umebeba kichwa kikubwa, kumbe akili yenyewe ndogo tu. Andrea, nilikuwa nakutafuta leo. Bosi amenisema, bosi amenichamba. Bosi hey, yule mtoto wake pepo punda yule linamsumbua, si amemwambia bosi kila kitu. Bosi amenisema, amenichamba, yaani sijui hapa hatima yangu ni nini. Anaweza kanifukuza kazi muda na wakati wowote. Najuta huu mdomo, sijui nani aliniambia niufungue siku zile. Yaani yule mtoto sijui yukoje, wakati nilimwambia asinitaje. Yaani nikimwona nitamchamba, nitamchamba mpaka akome. Tatizo na wewe ni mbea sana, wewe ni mbea sana, na ndio maana haya yote yanakukuta. Ungefunga mdomo wako, saa ngapi haya yote angekukuta? Saa ngapi angekukuta? Zamira kila siku mimi nakwambia funga mdomo, usikii. Sara alikuja akakwambia hivyo hivyo, lakini ukusikia. Haya yamekukuta sasa. Mimi sijui itakuwaje, lakini chonde chonde, naenda kaombe msamaha hata kwa machozi. Sasa wakumlilia ni Sara. Sara mwenyewe hatujampata, hatujui anapokaa, anakuja lini ofisini hatujui. Yule ndo akumlilia aje akuombee msamaha kwa baba yake. Sasa hivi yeye na babake watakuwa mapenzi moto moto. Umesikia? Huyo ndo anaweza akakusaidia wewe msamaha wako ukapita. Andrea, haupasi kunisema kiasi hicho, mambo yameshamwagika. Yaani kama ni maji yamemwagika, kuyazoa siwezi. Eh? Huyo Sara nampata wapi? Hebu angalia, jana tumezunguka siku nzima tunamtafuta mtu ambaye hatujui hata pa kumpata. Tumeuliza wapi eh? Tusubiri tu, ni mapenzi wa Mungu. Nikifukuzwa basi wewe utanisaidia kulea mama yangu, kwa sababu unampenda na una mapenzi naye, utamsaidia kama jirani.